Pesa zikae katika mikono ya mtoto wa Mungu, kwa maana shetani anajua njia mojawapo, pesa zikikaa katika mikono ya wana wa Mungu, shetani atapata shida, kwa sababu njia moja ya injili kutawanya kuenda mbali ni wakati ambapo kuna ufanisi na mafanikio. Na ndio mara kwa mara shetani hapendi wana wa Mungu wawe na hela. Mara kwa mara wana wengi wa Mungu tunapigwa sana katika masuala ya uchumi, kwa sababu shetani anajua akikupiga kiuchumi amekumaliza. Nataka useme e Bwana Mungu, kila roho inayotaka kunigandamiza katika masuala ya uchumi, naomba Bwana Mungu niondolee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, katika maisha, masuala ya kifedha si masuala ya kuyafumbia macho hapa duniani. Geukia mwenzako mwambie, hapa duniani mafanikio makubwa inategemea fedha. Inategemea nini? Fedha. Na shetani akiwahi kupiga watu wa Mungu kwa masuala ya kifedha, amepiga asilimia kubwa ya maisha yako. Wanapenda kusema hivi, ni mtu tu asiye na ufahamu mkubwa ndiyo huwa anasema hahitaji pesa. Hata mwenzako mwambie, mbona unasema hauhitaji pesa na kila siku unafanya kazi? Mbona unafanya kazi? Mbona kila siku unatafuta? Mbona kila siku unajitahidi? Ni kwa sababu asilimia kubwa hapa duniani inategemea pesa. Ili upate elimu bora, na si bora elimu, inahitaji fedha. Ili upate mavazi bora, na si bora mavazi, unahitaji fedha. Ili ule chakula bora, na si bora chakula, unahitaji fedha. Ili kwa namna moja ama nyingine ukaweze kufanya vitu ambavyo wakati fulani ni vitu ambavyo vinaendana na wakati husika na nini na nini, katika masuala ya kuboresha na nini na nini, inahitaji fedha. Kama utaenda kupenya katika utapenya katika siku tunazoziishi, mwana wa Mungu, unahitaji masuala ya kanuni za kiroho sana kuliko masuala ambayo unayaona. Nilienda nchi ya Switzerland wakati fulani hivi juzi tu, mahali panaitwa Zurich. Nikiwa Zurich, kuna kitu ambacho nilikiona nikashangaa sana. Yaani unaona ati kitanda kinahamishwa. Kitanda unaweza tafuta useme kwa njia moja ama nyingine, nimeingia kwa hii nyumba hakuna kitanda, kitanda hakipo. Yaani ati wakati unaamka mahali ambapo umelala asubuhi, kuna mahali una switch, kitanda kinakuja kinajifunika kinakaa hivi, alafu wakati fulani kinakuja kinakaa tu, ni kama kitu ambacho kimewekwa pale. Sasa ukienda wakati mwingine wanakupa manual vile utakuwa ukifika, wanakuambia vile vitu utakuwa kama unataka kitanda nini, kitanda cha kulala, hata mambo ya vyakula, mahali pa kupress vile vya chakula utaona tu kinakuja shh. Sasa rafiki yangu mmoja tukawa tumeenda na yeye, tumefika huko, akauliza siku ya kwanza tunamuuliza bwana, mbona unaonekana ni kama midomo? Anasema mimi bwana niko kwa mfungo. Tukakaa siku ya kwanza hajakula, siku ya pili hajakula, siku ya tatu akaanza kutuuliza, akatuambia, na nyinyi chakula mnatoa wapi jamani? Tukasema wewe si ulisema uko kwa mfungo? Akasema mimi nilipewa tu chumba, nilipopewa chumba mimi sikuelewa, sielewi mambo, mimi tunakuja tunakutana kwa conference huku, mimi toka nije wenzangu nasema niko kwa mfungo, lakini ukweli wa mambo siko kwa mfungo, njaa inanimaliza, sijaona masuala ya chakula yanaendaje. Sasa ndio ikawa kwa njia moja ama nyingine kuanza kumfundisha vile vitu vinaenda na nini, baadaye akaanza kusema he, kumbe kama tungekaa hapa mwezi mimi singekula jamani. Ambia mwenzako, mwambie teknolojia imebadilika. Teknolojia imefanya nini? Imebadilika. Yaani hata kama ni masuala ya kula na nini na nini, unaletewa menu hii unaiangalia kwa kompyuta, baadaye una press tu, unapo press mahali fulani unaona kama vile wakati fulani umekusanya vitu kwa supermarket unaweka kwa kitu fulani hivi inaenda. Sasa unapofanya hivi, unapo press chakula huko inakuwa order.
Wanakutengenezea, wakati itakuwa tayari utaona tu inafunguka tu, unaletewa chakula. Sasa huyu mwenzetu akakaa haoni chakula inatoka wapi, akaona nini. Sasa baadaye akasema kumbe kama ningekaa huko hata mwezi, kumbe mimi ningekufa njaa. Teknolojia inabadilika. Kama vile teknolojia inabadilika, pia sisi katika masuala ya ulimwengu wa rohoni, geukia mwenzako mwambie ulimwengu wa rohoni, tunahitaji kuwa na maarifa makubwa. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka wapi? Duniani. Maarifa yataongezeka wapi? Maarifa yataongezeka. Dunia itaongezeka maarifa. Dunia kwa namna moja ama nyingine maarifa yanaongezeka. Na ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, wakati umefika tuanze kuzielewa kanuni za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wamenyang'anywa pesa kupitia maroho za masingizio, kesi ambazo hazikuwepo. Watu wengi wamenyang'anywa pesa kupitia hata ndugu. Unapata kwa namna moja ama nyingine pesa zako kila wakati ukizipata, matatizo ya kina ndugu. Ambia wenzako, mwambie matatizo ya kina ndugu, matatizo ya ndugu, madada. Sikwambii usiwasaidie, ambia wenzako, mwambie elewa mtumishi vizuri. Lakini wewe unapata wakati fulani, wewe pesa zako zinaishia tu kuwasaidia wao, hata hakuna siku pesa zao pia zitakusaidia, ama wakati fulani watajisaidia wenyewe, hata pesa zako zipate kupumua. Aya. Lakini utaweza kuona, ambia mwenzako, mwambie unaweza fanywa msukule wa mandugu na hauna habari. Aya. Geukia mwenzako mwambie unaweza fanywa msukule wa kina ndugu na hauna habari. Siku moja katika familia ya kwetu, siku moja nikaanza kushangaa, ndugu zangu wamesoma, wana uwezo na lakini kila matatizo ya kwao lazima iniangukie mimi. Nikaanza kujiuliza, mbona napata fedha zangu, pesa zangu kila wakati, kila kitu, matatizo ya kwao yanaishia kwangu. Sasa mimi nikajiona kwa njia moja ama nyingine ninasaidia familia, nasaidia kina ndugu, nasaidia watu, hakuna matatizo. Siku moja mambo ambayo ni ya kwangu yakawa ikafika mahali nalemewa siyafanyi. Lakini wakati mmoja nikasikia tukiwa kwa vikao wanasema wanajifanya wana pesa, hata kujenga hawajajenga. Kiliniuma. Mwambie mwenzako, mwambie iliniuma. Nikasema nimewasomesha nyinyi, nimejinyima, nimefanya, yani hata nitembee, nisibadilishe nguo, nisifanye nini, nione nyinyi mkikua, alafu baadaye leo mnasema hivyo. Oh, angalia, angeukia mwenzako mwambie mama wewe, inauma kama nini. Nilifika mahali nikasema, Bwana, pesa zangu wacha ziwe na agano na mimi na Mungu. Si ati siwasaidii. Yani ilikuwa hata matatizo, nikawa nawasaidia tu matatizo ya kimsingi. Ilikuwa hata kama mtu leo amegombana na mke wake, hiyo kesi inanijia mimi. Baadaye unasikia hata kama umepigana makofi kidogo, mke amevimba huku na huku na huku, mimi ndo natoa pesa ya kumpeleka hospitalini. Hivi na hivi. Nikafika mahali nikaanza kujua, nikaanza kushangaa ni kwa nini. Nikaanza kuwafundisha, nikawaambia jamani, mimi sasa pesa zangu zenye nilikuwa nikiwasaidia nazo nimeshawasomesha, nimefanya nini na nini maishani mwenu, penye mmefika sasa. Kila mtu sasa aingie kwa agano la kimungu, na agano la kimungu limsimamia. Tutakuwa tunasimamia mambo ya kimsingi. Haujawahi kuona kunazo familia ambazo, nikupe mfano, mzazi anasaidia watoto kama 10, lakini watoto 10 mzazi akipata tatizo hawezi kumsaidia. Hamjawahi ona vitu kama hivyo? Geukia mwenzako mwambie hiyo ni laana iliyoje jamani. Mzazi alipambana na nyinyi watu 10 mpaka mkakua, lakini sasa yeye akipata tatizo, nyinyi watu 10 hamwezi kujichanga mkasaidia mzazi. Fedha, mwana wa Mungu. Geukia mwenzako mwambie fedha zinahitaji kuwa na agano. Ninakukwaza ama ninakusaidia? Haleluya. Nataka fedha zako mwana wa Mungu ziwe na agano. Pesa zako zikiwa na agano, hata kama unapata 1,000 kwa siku ama hata ile ambayo ni 500 kwa siku na ina baraka, itakusaidia. Lakini hata kama unapata mamia ya mamilioni na haina baraka za Mungu juu yake, zitawatawanyika tu, hazitakusaidia. Ninaona mtu jioni ya leo Zilizonyang'anywa zinarejea. Pesa zako zilizochukuliwa kupitia mazingaumbwe hazitaweza kuweza kufungwa tena, bali pesa zako zinarejea kwako katika jina la Yesu Kristo. Isaya 26:16 mpaka 19. Isaya 26:16 mpaka 19. Isaya 26:16 mpaka 19. Biblia inasema, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati ghadhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na uchungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wote duniani, wala hawakuanguka wakao duniani. Pesa zozote zile ambazo hazina na agano la kimungu juu yake, itakuwa ni kama kujilisha upepo. Itakuwa kama unazipata hivi, unasikia baadaye, ni kama mwanamke ambaye anakaribia kujifungua, baadaye anatarajia, anasema mtoto atazaliwa nini na nini, mwisho wa siku wanatarajia, anakuwa wakati wa kujifungua anazaa upepo. Pesa zozote zile ambazo hazina agano ya kimungu huwa hazisaidii mtu. Na ndio watu wengi katika maisha fedha zao zimekosa agano, na ndio unaona haziwasaidii katika vitu aina yote ile. Wana wa Mungu, pesa ni ulinzi. Mhubiri 7:12. Mhubiri 7:12 nasema, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Fedha ni ulinzi. Geukia mwenzako mwambie fedha ni ulinzi. Kwa nini tunahitaji fedha? Fedha ni nini? Ni ulinzi. Fedha ni nini? Ni ulinzi. Umewahi ona mtu aliye na fedha ama mtu ambaye uchumi, hata katika vikao, pengine vikao vya familia, vikao vya ukoo, vikao vya kinyumbani, mtu ambaye, angalia, hata katika vikao vyote vile, mtu aliye na fedha, ambia mwenzako, mwambie hata katika masuala ya kivikao watamkumbuka. Hata wakikaa mahali utasikia wanakuuliza unakunywa soda gani. Lakini ambia mwenzako, mwambie kama haueleweki, wanaweza kukuuliza hata wanaweza kukuletea unywe soda yenye hautaki, pengine unataka Fanta, wanakuletea Mirinda. Wewe hutaki Mirinda, lakini kwa sababu hauna uwezo itabidi ujikaze kaze tu. Haya, ndio tunaita fedha ni ulinzi. Hujaona mtu akiwa na fedha anaitwa majina mengi sana. Utasikia anaitwa babu, utasikia anaitwa bosi, anaitwa switi, ana nini. Ndio siku moja kijana mmoja katika kanisa letu kaletewa kesi kama askofu. Wakaniambia huyu kijana anapiga piga mke wake sana. Sasa baadaye nikakaa na kijana kujaribu kumweka vizuri, jaribu kumweka kumweza kumweka vizuri katika masuala ya kimungu. Nikamwambia, akaniambia mwanangu, akaniambia baba, nasikianga tu hasira kila siku. Huyu mke wangu akiniambia pesa sijui ya maji, pesa ya chakula, nasikia hasira fulani inawaka, nasikia tu nimeinua mkono nimemtandika. Nikaona huu kumbe wakati fulani pia uchumi ukibana unafanya mtu anakuwa na mahasira hasira. Ambia mwenzako, mwambie hizi kumbe mahasira hasira ambazo hazina nini, hazina mpango na nini, kumbe wakati fulani kwa sababu uchumi umebana. Hujaona uchumi ukibana, kuna wakati kuna mtu hataki aulizwe kitu chochote kile, hataki aambiwe kitu kwa sababu uchumi umefanya nini, umebana. Hasa sisi wanaume huwa napenda kuambia wanaume, ukiona mke wako ama mwenzako, wanawake huwa wanaona future. Mwanamke anaweza kukuimbia mambo ya kujenga, mambo ya kufanya ni mpaka uone kwa njia moja ama nyingine anakukorofisha ama anakukera, kumbe anakupa maono ya kufanya maendeleo. Kuna vitu vingine sisi wanaume tusiposukuma sukuma si rahisi kuvifanya, inakuwa ngumu sana. Na ndio unaona wakati fulani huwa naambia watoto wa Mungu, usione Mungu anaita askofu, watumishi wa Mungu karibuni sana. Mungu anapoita watumishi wake, Mungu huwa haiti mtu mvivu. Geukia mwenzako mwambie, ukiwa mvivu hauna agano na Mungu. Mungu huwa haiti watu wavivu. Mtu yeyote mvivu, Mungu hafanyi na yeye kazi. Kuna siku moja mtu mmoja aliniuliza akaniambia, Daktari Skenga, wewe unaonekana unafanya hivi na hivi, vitabu vyako unaandika saa ngapi? Nikamwambia jamani, kila siku nina masaa yangu, kila siku masaa yangu ya mapema asubuhi, kama sina shughuli ya mapema, ni masaa yangu ya kutafuta uwepo wa Mungu na kufanya shughuli zangu za kupangilia mambo yangu ya maisha. Siku ambazo nimekaa hapa askofu, siku hizi chache, nimeandika ka kitabu kidogo ambako leo nimefikisha sura ya 8. Ninakaita jinsi ya kushinda nguvu ya fitna. Hadi mwenzako mwambie jinsi ya kushinda nguvu ya fitna. Yaani hakuna masaa ambayo yanapotea. Wakati wowote ule huwa napenda kuambia watu wa Mungu, fedha ni ulinzi, na tunahitaji fedha kama mwili wa Kristo ili kazi ya Mungu iende mbali. Ambia mwenzako mwambie hata kwenda kuhubiri redioni. Askofu, tunapohubiri hivi redioni, huwa tunaenda tu na mikono tunasema tu kwa sababu haleluya, tutasema tu amen, alafu redio itakuwa imejilipa. Ambia mwenzako mwambie itakuwa hivyo kweli? Mbona unapopanda daladala, wakati ambapo kwa konda anauliza nauli, utaanza tu kusema haleluya, amina. Ambia mwenzako mwambie utaonekana una kichaa, utaonekana wewe una wazimu. Ambia mwenzako mwambie kinachohitajika pale ni fedha, si amina, si haleluya. Kuna sehemu ya haleluya, kuna sehemu ya amina, kuna sehemu ya hela. Ambia mwenzako mwambie kuna sehemu ya hela. Lakini mara kwa mara Wakristo tulio wengi tunataka kuishi ni kama hatuhitaji hela, ni kama hela ni kitu ambacho hakihitajiki. Wana wa Mungu, nikusaidie. Fedha inapokuwepo huwa inazuia hata magonjwa mengine yanatokea tokea kwa sababu fedha hakuna. Unaweza sikia mtu anasema naumwa na kichwa na nini na nini, wakati fulani ni msongo wa mawazo. Geukia mwenzako mwambie msongo wa mawazo. Msongo wa nini? Msongo wa mawazo. Kwa sababu wakati fulani fedha zinahitajika, na fedha, wana wa Mungu, vile nimeonyesha katika maandiko, asilimia kubwa ya maisha inahitaji fedha. Kanisa tumefika mahali, mwili wa Kristo, tusifumbie macho masuala ya kifedha. Tunahitaji fedha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie fedha zinahitajika kwa ajili ya nini? Utukufu wa Mungu. Ili kazi ya Mungu iende mbali inahitaji fedha. Na mara kwa mara nilisema siku ya jana, mtu yeyote asiye na mzigo na kazi ya Mungu, wakati fulani kwa njia moja ama nyingine, kunayo vitu fulani, hasa kwa masuala ya uchumi, pesa zake zitakuwa hazina agano na Mungu. Pesa zozote ambazo hazina agano na Mungu, shetani ana njia ya kuzichukua. Nikuonyeshe kidogo, kwa sababu sitaki tuende mbali sana, kwa sababu leo nataka tuombe, kwa sababu tunajiandaa kwa ibada ya siku ya kesho. Nikuonyeshe kitu hapa, aina tofauti tofauti ya pesa, aina tofauti tofauti ya fedha, aina tofauti tofauti ya fedha, aina tofauti tofauti ya fedha. Kuna aina ya pesa ambayo inaitwa pesa zenye viapo. Pesa zenye nini? Tuliangalia andiko la Waamuzi 17:1-7. Pesa zenye viapo. Akasema zile pesa ulizonyang'anywa na kuweka viapo kwa ajili yake. Kunazo pesa zimefanyiwa viapo vya aina fulani. Ukipata pesa ambayo imefanyiwa viapo visivyofaa, na wewe haujui kutakasa pesa zako, haujui kutia pesa zako wakfu, hizo pesa hazitakusaidia, kwa sababu hizo viapo vilivyofanyiwa juu ya hizo pesa itasababisha usifanikiwe katika chochote unachokifanya. Kunazo pesa ninaziita pesa zenye maagano ya damu. Pesa zenye maagano ya nini? Pesa zenye maagano ya damu. Habakuki 2:12. Habakuki 2:12. Habakuki 2:12 inasema, ole wake yeye ajengaye mji kwa damu, awekaye imara mji mkubwa kwa uovu. Mstari wa 13. Angalieni, je, jambo hili halikutoka kwa Bwana wa majeshi, kwamba watu wajishughulikie moto na mataifa wajisumbue kwa ajili ya ubatili? Yaani kwa namna moja ama nyingine, kunazo pesa ambazo ni pesa ambazo ninaziita pesa zenye damu. Pesa zenye damu ni pesa ambazo pengine mtu alipata pesa zile kwa njia isiyofaa, na katika kupata pesa zile ama alifanya shughuli isiyofaa ama vitu visivyofaa.
Hizo pesa zikija mikononi mwako na wewe pesa zako hazina agano ama haujui kutakasa pesa zako, kuna uwezekano pesa zile zisikusaidie kwa sababu ni pesa zenye damu. Kwa wakati wako utasoma Mathayo 27:1-6. Kunaye mtu ambaye anaitwa Yuda Iskarioti. Baada ya kufanya ile njama ya kumsaliti Yesu, Yesu baadaye akaja akasulubi, Yesu baadaye akaja akakamatwa ili kuelekea katika kusulubishwa kule. Unakuja unapata zile pesa ambazo alichukua vile vipande 30, hata alipokuwa akizileta hekaluni, alipozileta kwa madhabahu, wale wakazikataa, wakachukua zile pesa wakasema, wacha ziende kununua konde mahali ambapo watu watakuwa wakizikwa, kwa sababu zilikuwa ni pesa za maagano ya damu. Pesa za maagano ya nini? Pesa za maagano ya nini? Kunazo pesa zinaitwa pesa zenye mabawa. Pesa zenye nini? Pesa zenye nini? Kitabu cha Mithali 23:5, Mithali 23:5. Mithali 23:5 inasema, je, utavikazia macho vile vitu, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukae mbinguni. Pesa zenye nini? Mabawa. Yaani hizi pesa mtu akizipata zinapeperuka tu, kwa sababu pesa hizi hazitulii, kwa sababu zina mabawa. Yaani ukizipata unasikia zimeenda hivi, zimeenda hivi, mwisho wa siku mtu anasema nilikuwa na pesa fulani hata sijui nimefanyia nini. Pesa zenye mabawa. Kunazo pesa ambazo naziita pesa zinazoongea kuita matatizo, pesa zenye mvuto wa matatizo, pesa zenye mvuto wa matatizo. Yaani ukipata tu hiyo pesa kwa namna moja ama nyingine, unaanza kusikia fulani ni mgonjwa, unaanza kusikia hiki na hiki. Yaani mradi hiyo pesa iishe ndio utapata unatulia, ama kitu hicho kinakuwa hakipo tena. Mhubiri 5:11, pesa zenye mvuto wa matatizo. Mhubiri 5:11 inasema, mali yakiongezeka hawa lao nao waongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho yake tu. Nataka useme, e Bwana Mungu, pesa zangu nitaziwekea agano, nitazitia wakfu kwa Mungu, hazitakuwa pesa zenye mvuto wa matatizo. Mtu mwenye pesa ama pesa zenye mvuto wa matatizo, ukipata tu pesa ndio utasikia fulani ni mgonjwa. Pengine umepata 100,000, unasikia fulani ni mgonjwa, na pengine wewe ndio tegemeo kuu. Unauliza gharama ya hospitali ni ngapi? Wanakuambia 95,000. Ambia mwenzako, mwambie inaenda hiyo 95 kwa hiyo shughuli, baadaye unabaki na 5,000. Wakati ambapo hiyo pesa kama ingekuwa na wakfu, si ati haingesaidia ama hainge nini, lakini ni pesa ambayo inakuwa haikusaidii. Yaani inafuta matatizo tu, inafuta tu vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni vitu ambavyo havileti faida, malengo yako hayatimii, kwa sababu hiyo pesa inavuta matatizo. Kuna pesa nyingine hapa naziita pesa zenye maagano mabaya. Pesa zenye nini? Pesa zenye maagano mabaya. Zaburi 106, kwa wakati wako utasoma mstari wa 27 mpaka 40. Zaburi 106, 27 mpaka 40. Hizi ni pesa ambazo watu walienda kuingia kwa miungu mibaya. Watu walienda kuabudu miungu ya Baali-Peori, wakajiingiza kwa maagano mabaya. Sasa pesa kama hizo, pengine unanunua vitu kwa maduka yao ama kwa vitu vyao. Kunao uwezekano kama pesa zako hazina wakfu, hiyo roho inayotawala katika makazi yao na nini na nini, hiyo roho pia itakula pesa zako. Zaburi 106, Zaburi 106, Zaburi 106 nimesema 27 mpaka 40. Kwa wakati wako utasoma. 28 inasema, wakajiambatiza na Baali-Peori, wakazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo yao, tauni ikawashambulia. Mstari wa 35 na 36 inasema, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. 37, 37, 38. Na walitoa wanaona binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu, ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Yaani hiyo pesa inaweza chafua kazi za watu. Ukijiambatanisha na mtu yeyote yule, ama vitu vyako viambatanishwe na mtu ambaye ameingia kwa maagano mabaya, kwa vitu visivyofaa, Na wewe vitu vyako havina agano ya kimungu, utakuja unapata hiyo roho inashika vitu vyako, pia wewe mambo yako yanaanza kuharibika. Nataka useme, e Bwana Mungu, popote kunazo pesa za maagano mabaya zimewahi ingia katika eneo la kazi yangu, pengine mikononi mwangu au maishani mwangu, naomba Bwana Mungu ukaweze kuniondolea kwa mimi kufanya agano kwa namna ya utoaji, kuwa mwaminifu katika utoaji wa zaka, katika fedha zangu na kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kunazo pesa nataja taja haraka, kunazo pesa naziita pesa zinazofumba macho ama pesa vifunika macho. Pesa vifunika macho. Pesa vifunika macho ni zile pesa ambazo huwa zinafanya mtu ambaye alikuwa anasimamia pengine katika masuala ya utakatifu, masuala ya kusimamia neno la Mungu jinsi lilivyo na nini na nini, anapopewa pesa ambazo ni vifunika macho, anafika mahali anapoambia mwenzako, mwambie anapozi. Alikuwa mtu ambaye anaweza omba, alikuwa mtu anaweza soma neno la Mungu. Anafika mahali toka alipopewa pesa vifunika macho ama vifumba macho, anakuwa si mtu tena kwa kuomba, si mtu tena ambaye anaweza kuwa na roho ya ushirika, roho ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu alikwisha pozwa. Mwanzo 20:16. Mwanzo 20:16 inasema hivi. Mwanzo 20:16 inasema, naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho. Itakuwa nini? Itakuwa nini? Kwako mbele ya watu wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Kuna pesa inayofunika watu macho, inafunika mtu macho, inafunika. Hujawahi ona pengine kwa namna moja ama nyingine, hata mtu fulani ametafuta binti fulani, pengine anataka kumwoa ama binti, hata ndani ya moyo hapati hata kio, lakini baadaye akampa pesa vifunika macho. Ambaye mwenzako mwambie pesa vifunika macho. Yule binti ambaye alikuwa kwa njia moja ama nyingine alikuwa na maamuzi magumu, baadaye anakaa kama zezeta. Mambo yakiharibika ndio anakuja kugundua, akipata capital da ndio anakumbuka kumbe viazi, kumbe chips ni viazi. Alikamatwa kwa pesa nini? Vifunika macho. Kumbukumbu la Torati 7:24 mpaka 26. Kumbukumbu la Torati 7:24 mpaka 26. Na wafalme wao akatulia mkononi mwako, naye utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuangamiza. Sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Mtaziteketeza kwa nini? Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo nini? Wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kunayo fedha ambayo inaitwa fedha ya kunasa mtu. Kuna pesa fulani, kama kwa mfano mtu anafanya uasherati, anafanya nini na nini na nini, anafanya ukahaba. Unajua kuna watu ambao wanafanya, kuna wale ambao unapata ni ukahaba unafanyika, hizo pesa ambao wanapata kwa ukahaba, alafu wanataka walete madhabahuni. Kwa madhabahu ambayo kama ni ya kwangu mimi Daktari Skenga, nikifunuliwa nijue fedha ni za aina hii na hii, nakurudishia. Bwana asifiwe sana. Mbona umenyamaza pale? Kwa sababu hizo fedha ni pesa ambazo zinaweza leta roho. Kama madhabahu yakianza kuchukua fedha ambazo pengine ni za ukahaba, ni za uasherati na nini na nini, hiyo roho inaingia kanisani. Geukia mwenzako mwambie hiyo roho inaingia. Mnashangaa mbona hiki kitu tunaenda nacho akiishi, kumbe kuna kitu ambacho kiliingia. Usije akasema iangamize, akasema uiteketeze, usije ikakunasa ikawa mtego kwako. Mstari wa 26. Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako. Machukizo usitie ndani ya nini? Usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake, ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa, kilichoharimishwa. Kiswahili kigumu jamani. Fedha. Kunazo pesa naziita pesa zenye vita. Pesa zenye nini? Pesa zenye vita. Zaburi 68:29 na 30. Zaburi 68:29 na 30. Zaburi 68:29 na 30.
Zaburi 68 29 na 30 inasema hivi. Zaburi 68 29 na 30, pesa zenye vita. Kunazo pesa mtu akizishika tu ndio unaanza kuona kwa namna moja ama nyingine matatizo yanainuka, vitu vinainuka, unashangaa mbona hiki na hiki kinainuka hivi na hivi. Zaburi 68 29 na 30. Kwa ajili ya hekalu lako Yerusalemu, wafalme watakuletea hekaya. Mkemee mnyama manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu, hata wanyenyekee na kuleta vipande vya fedha. Uwatawanye watu wapendao vita, uwatawanye watu wapendao nini? Nataka useme, e Bwana Mungu, kila fedha zinazoleta vita maishani mwangu kwa namna iwayo yote ile, e Bwana Mungu, nipe njia ya kutakasa fedha zangu, pesa zangu ziwe na neema, pesa zangu ziwe na kibali katika jina la Yesu Kristo. Kuna pesa zinaitwa pesa zilizofunikwa, Isaya 30:20. Pesa zilizofunikwa, Isaya 30:20. Pesa zilizofunikwa, pesa zilizofunikwa, Isaya 30:22. Kunazo pesa zilizofunikwa, yaani hata zikiingia mikononi mwa mtu zisimsaidie. Na pia Zaburi 109:11, Zaburi 109:11, Zaburi 109:11, Biblia inasema mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Nataka useme, e Bwana Mungu, pesa zinazofuatwa na mdai, pesa zilizo na madai, nakataa roho ya mdai. Kila mdai anayedaiana nami katika ulimwengu wa kiroho, ili fedha zisikae mikononi mwangu na pesa zisinisaidie, nakataa roho ya mdai katika jina la Yesu Kristo. Andika hili andiko, kuna maandiko mawili hapa nataka tumalizie. Mhubiri 5:13 mpaka 17. Mhubiri 5:13 mpaka 17. Mhubiri 5:13 mpaka 17. Mhubiri 5:13 mpaka 17 inasema, kuna balaa mbaya sana aliona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Akiwa amezaa mwana, hamna kitu mikononi mwake. Kama alivyokuja toka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tumboni tu, atakwenda tena tuputupu. Siku zake zote akula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu nafsini mwake. Kunazo fedha ambazo zinaitwa pesa zenye roho za mizimu, pesa zenye roho za nini? Ama madhabahu ya mizimu inadaiana na hiyo pesa. Hiyo pesa unasikia mtu anasema miaka fulani niliendelea, miaka fulani nilikuwa hivi na hivi, lakini mwishowe inachukuliwa, inakuwa ni kama hakuwahi kuwa na kitu. Hasa watu waliounganishwa kwa roho za kifamilia za mizimu, roho ambazo zinatawala familia. Hizo pesa, utajiri huo unakuja kwa wakati, lakini mwishowe mtu anakuwa hiyo unapo sasa unakuwa unaonekana hautumikii hiyo miungu, pengine umeokoka, haujavunja hiyo maagano, pesa zako hazina agano, hazina ulinzi, hazijajitiwa wakfu. Zile roho za mizimu huwa zinakuja zinaanza kudai ule utajiri. Isaya 2:20 nasema, siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha, sanamu zake za nini, na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu, kwa fuko na popo. Kwa fuko na nini? Kwa fuko na popo. Kunayo maagano ambayo ni roho ya fuko, roho ya popo inakula fedha za mtoto wa Mungu.
Isaya 2:20, Biblia inasema, siku hiyo watu watawatupia
Siku hiyo ati watu watawatupia panya
panya na popo vinyago vyao vya fedha na dhahabu walivyovitengenezea ili kuviabudu.
na popo vinyago vyao vya fedha ili kuviabudu. Kunayo roho ambayo mtu anaweza tupiwa roho ya panya katika ulimwengu wa kiroho, yaani ni roho ya uharibifu. Unaweza tupiwa roho ya popo, yaani hii ni roho ambazo zinaambatana maambatano ama maagano ama madhabahu ya mizimu kuweza kusababisha watu wasiinuke kwa masuala ya uchumi. Nataka useme, e Bwana Mungu, leo nimesikia neno lako, ninaomba kwa neema yako fedha zangu ziwe na agano na wewe, fedha zangu ziwe fedha zenye kibali, fedha zenye neema, fedha zenye utukufu. Kila roho iliyotuma kula pesa yangu nakataa. Fedha zangu Pesa zangu, roho ya makaburi